Nisaidie.
Kwa sasa sina uwezo wa kukabiliana na matatizo kama hayo, ila wacha kwanza niende Tornado nikaongeze nguvu, alafu kisha nitarudi kukusaidia. Hembwa anung'ati nunati ambao mbulani nkunatobwa dinda mwana wapo latitaigwa unaditi hambwa udindia.
Hey. Bora hata nilivyokuona. Udugu wangu. Nikupe za msibani nilizokutana nazo pale uliponiacha. Udugu wangu Lucy, huu mtaa wenu una mambo. Na sio mambo tu, una mimambo. Maana pale ulivyoniacha msibani. Hey. Yeah, nimejua kujionea mambo. Zilikuja sura ngeni. Nikigeuza huku namuona huyu anaongea na huyu. Nikigeuka huku namuona huyu anampa dawa sijui mtu apake. Nikigeuka kule yule anang'onga kivyake. Ndugu yangu, nimeona mauzauza, yani mambo ilikuwa msiba upolelelele ninavyokuambia. Maki watu hawakuja msibani.
Ndugu yangu, unanisikitisha sana. Hivi mpaka sasa hivi hakuna ulichojifunza? Nimekwambia jifunze kukaa kimya. Kila ulichokiona na kila ulichokisikia kibaki mdomoni kwako. Hizi ndo taratibu za huu mtaa. Endapo ukitokea msiba, lazima vitu kama hivi vijitokeze. Nimekwambia ndugu yangu toka muda tu, jifunze kukaa kimya. Endapo akikuwekea kitu kwenye kolomelo lako hapo kashindwa kuzungumza, na hisi ndo utanielewa.
Yaani ina maana kumbe wenyewe mnajua, mshazoea. Yaani ni kama mila na desturi zenu. Hapana, mimi kwangu ishakuwa naogopa. Na sio kuogopa tu, moyo wangu hapo yani upo hauna amani. Maana kila nitakutana na hata wewe pia mimi sasa hivi naanza kuogopa kwa sababu mimi nakwambia hili jambo sio la kawaida, wewe unaniambia nikae kimya. Kwa nini nikae kimya?
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia na nakusisitizia tena, huu mtaa sio mtaa wa kitoto, inatakiwa ujipange. Na kama ukichoka pale unapokaa, hama. Ila kufuatilia mambo ya watu, achana nayo, utauponza.
Haya wazee wa kale. Manake watu wa sasa hivi hawaishi hivi. Ila shoga yangu sio kumwambia mtu kama nimekwambia. Mdomo sasa hivi kuanzia leo mimi siongei. Ndio hivyo basi shoga yangu. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea?
Mimi nilikuwa natoka zangu pale dukani naenda nyumbani. Nikapike nile nirudi msibani.
Una wewe hadi hamu ya kurudi tena msibani unayo? Twende, mimi nakuachia kwani narudi nyumbani. Twende.
Jalo. Yaani hapa ni bora tu mkaja mkamfuata hapa hapa kwa sababu mimi siwezi nikaingia kwenye hiyo kesi. Mtu kafanya kesi ya mauaji, alafu namuhifadhi hapa kwangu. Nadhani ikitokea chochote akija kukamatwa na mimi nitakuwepo katika huo mkumbo. Kesi hiyo kesi aliyofanyia ni kubwa sana. Kwa na sehemu ambayo ameenda baada ya masaa kama mawili atakuwa amerudi hapa. Kwa hiyo nyinyi hapo mnaweza mkaja kabla au baada, mtaangalia itakuwaje, lakini mimi sitaki kabisa niingie katika hiyo kesi. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkamfuata mumchukue tu hapa hapa ili jambo liishe. Sawa sawa. Haya sawa, haina shida. Mimi mwenyewe natoka hapa baada muda mchache hapa nadhani mtarudi. Haya sawa, asante.
Ndugu yangu Mapombe, Tana anatuzidi vitu vingi sana. Hebu jaribu kuangalia panapotokea msiba, yeye ndiye anayechukua msukule. Sisi tunaambulia tu bure. Na angalia, tuna mashamba, kilimo kinatuangalia sisi, tunakosa namna ya kulima. Wewe hilo unalionaje?
Baba, kwa wakati tuliokuwa nao kweli ni mgumu, maana tupo kipindi cha mvua na kujielewa, tutachelewa.
Inabidi tufanye juu chini tuweze kupata misukule. Hivyo basi inabidi Tano tuweze kumdhibiti, tumtegee mtego, la sivyo tutatoka patupu.
Sasa unazungumzia kumdhibiti, tunamdhibiti vipi ndugu yangu?
Kwa sasa kila kitu naomba niachie mimi. Mimi nitakwenda mtaa wa pili, nitakwenda kumuua mtu, na nikishaua tu ule msukule na uchukua na kuja nao huku. Tano akipata taarifa mpaka afika kwenye msiba ameshachelewa tayari. Sasa basi, nakuomba uwe na kaba ili Tano asije akasikia hili.
Nimekuelewa vizuri. Kwenye kaba niko tayari, lakini usicheze mchezo wa kunizunguka.
Usijali, mimi niko pamoja na wewe bega kwa bega. Kuwa makini tu.
Nimekuelewa, lakini hakikisha umekuwa mwaminifu, usinizunguke.
Mwasi, umeanza kunichokoza, umeanza kushika kidole changu cha mwisho. Nitakuangamiza. Unanitumia wadudu mbombo ngafu Mwasi. Gwandile pakukorofisha, gwandile pakungorofisha, nitakuonesha mimi ni nani. Mwasi, vita unayoanzisha itakurudia mwenyewe. Chunga sana binadamu.
Kushkatiba kata mandiba. Yanunga nani hadi tia po unadi tia hambo mbola nungu ndatobwa ninda nani hadi tia po mbola nani hakanda unadi tia hibwa nani hankole ya epwala wambolwa ninda nani hakwende ya upwado mbwa limbwela likanda zita mwani amboa na kinde kicheko limbwa odisi wakenda unadi ntia himwa wema nani hakanda unambwela.
Mjomba, mimi ujio wangu kuja hapa kwako ni kwa ajili ya kitu kimoja tu.
Nimeamua kuja kwako hapo ili mimi nawe tusaidiane ili mradi niweze kumpata mdogo wangu Nana. Kwa sababu kila siku dada Mwasi anakuwa mtu wa kunipa kalenda tu na kunipa story, kwa sababu kila nikimwambia amefikia wapi hanipi jibu kamili. Anakuwa ni mtu wa kunirusharusha tu na kuniambia kwamba sijui amemwachia Makoko ndio yeye anamfuatilia Nana na ni muda si mrefu atamleta. Yaani sasa naona siku zinazidi kwenda na hakuna jambo lolote lile ambalo linakamilika. Ndio nikaamua kusema nije pa kwako, wewe ni mjomba wangu, unisaidie ili mradi mdogo wangu aweze kupatikana. Maanake toka alipotoweka mpaka hivi sasa ni sifahamu chochote kile, sijui kwamba yuko wapi.
Hakuna mganga zaidi ya Mungu. Yaani hapo michezo uliyokuwa unachezewa ni kuzungushwa kule, kupelekwa kule, kuzungushwa huku, kuletwa huku. Madamu umekuja hapa, mimi na wewe tutashirikiana kumtafuta huyo Nana. Na nitakushangaza. Nilikuwa nashindwa kukuambia kuwa uhamie hapa kwa sababu nilikuona uko Bennett na dada yako. Na ndio maana niliacha. Lakini ukijua kwamba nina kisasi naye kwa sababu ya kitu changu. Ndio maana hata wewe ulivyokuwa unaishi pale nilikuacha tu. Na nilijua huwezi kufanikiwa kwenye jambo lako abadani. Kwa hiyo utapelekwa kwa waganga matapeli, watakula kuku zako, watakula pesa zako, lakini bila mafanikio yoyote. Kwa sababu umekuja hapa, basi hilo limeisha. Nana atapatikana. Mimi nawajua watu. Mimi ni mtu wa watu na kipenzi cha watu. Na hapa ni nyumbani kwenu. Utakaa hapa mpaka utakapofanikiwa mambo yako yote.
Asante. Lakini mjomba, samahani kwa hili swali ambalo nalokwenda kukuuliza. Labda nitakuwa nikukosea au labda puuzi kwa njia moja au njia nyingine. Hivi hicho kitu ambacho unakizungumzia amekichukua dada Mwasi ni kitu gani? Mimi nahitaji kufahamu ili niweze kujua.
Wakati ukifika utajua kila kitu. Kwa sababu sasa naelekea mwishoni. Karibu sana.
Asante mjomba.
Hapa Nana utampata tu. Walimwengu wabaya. Siku zote binadamu ndio wabaya. Maneno yangu utayaelewa mwisho wa siku, sio leo.
Nisaidie. Naomba unisaidie. Nisaidie.
Kush katiba. Wembwa nani hadi tia po unambwela habwe dinda mwana watola nani hadi tia po unadi ndia mbwa mbwela nani hakanda unati na diti wembwa nani hakunda kicheko wembwela wambwela nani hakanda unadombwela epwa walinde wagi ndia humbwa maga kwenda limbwa nao adinda nina na hadi tia mbwa wema nani hakanda unati na dindi ya humbwa wembwalo wekenda nani hakunda unabwawa wembwa nani hakunda unatina nikuvona hari kama ntu munie thina we mwana nikuvona. Wakandadinda mwana nani hambwela unaditi ya hambwa mbwela nani kundatobo dinda mwana wapwela nani haditi ya po unaditi ya hambwa mbwela nani hakanda unatina diseke cheko mbwela nani hakanda unabwe ya wema nani hambwe ya wambwa diseni wangenda nani hando mbwela ya pwa wakunda nani hambwe ya unabwa wahubwa.
We ni nani? Na mbona niko hapa?
Ungalitanani oya. Oya. Oya.
Huyu kijana ni wa wapi? Na anaonekana ni mgeni. Huyu anafaa kuwa msukule. Alafu nikifanikiwa kumuua namficha mbali kabisa, sintoruhusu wachawi wenzangu wajue kinachoendelea. Inaonekana ni mchapakazi mzuri sana. Nampa mkono wangu, akiushika tu, akifika kwao lazima afe. Samahani kijana, habari yako?
Salama tu.
Mimi naitwa Vava, wewe unaitwa nani?
Naitwa Zumba.
Zumba. Naomba tupeane mikono ili tujuane zaidi. Unaishi wapi?
Naishi kwa mjomba Tano.
Tano. Basi sawa.
Na samahani kusimamisha hapa njiani. Mimi naitwa Zumba. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Bila samahani. Mimi naitwa Lucy.
Oh, Lucy. Unajua sio tabia nzuri mtu kumsimamisha njiani tu hivi. Ndio maana nikusimamisha nikahitaji kufahamiana na wewe kwanza. Vipi? Umeolewa? Maana unaweza kukuta labda wewe ni mke wa mtu, labda mchumba wa mtu, alafu akatokuta mtu wako hapo njiani hapo, naweza nikapigwa mimi unajua. Mimi mambo siyataki kabisa, ndio maana nimeuliza hivyo.
Hapana, mimi sijaolewa. Naishi nyumbani.
Nyumbani. Sawa. Alafu pia mimi mwenyewe pia maeneo haya ni mgeni, sio mwenyeji. Nimekuja tu hivi siku hizi za karibuni. Nimefikia hapo kwa mjomba wangu Tano.
Tano?
Tano, mjomba Tano. Wewe dada. Wewe dada wewe. Kwani kuna shida gani? Maana kila mtu nikimwambia natokea kwa mjomba Tano anaondoka bila kuaga na kwa mshangao mkubwa. Kuna nini ambacho kinaendelea? Kazi ipo.
Mjomba Tano. Mjomba, nilikutumia salamu zangu. Cha ajabu umezirudisha. Hivi mjomba, unafikiri mimi nakuogopa, si ndio? Na kwa nini hasa unanichukia? Nilikukosea nini cha msingi?
Sitaki kukufanya kitu chochote kwa sababu haujanipa kitu changu.
Sina kitu chako chochote mjomba. Na hicho ninachokianzisha nipo tayari kuendeleza. Na naomba usisambaze chuki kwa mdogo wangu Zumba mjomba. Nipo tayari kwenye hii vita na sikuogopi. Nipo tayari kwa lolote.
Vita usianzishe wakati huiwezi. Nitasambaza ubaya hata kwa huyo Zumba mpaka utakavyonipa kitu changu.
Mjomba, nipo tayari kwa lolote na wala sikuogopi. Au nifanye uone.
We, Na utajuta maisha yako yote. Subutu, usisubutu kufanya unachotaka kukifanya. Mwasi, Mwasi, nitakuumiza. Mbombo ngafu.